Tutafahamu. Steve ametimiza miaka mingapi? Steve, mambo vipi?
Safi bwana, nashukuru Mungu niko sawa.
Happy birthday to you.
Asante, asante, Mungu akubariki sana. Hii ni picha yangu, huyu ni mimi, mwili wangu. Safi.
Vitu vile tofauti. Wewe mwenyewe umeliona hilo.
Nimeliona. Nawashukuru sana. Kwanza kabla ya yoyote, waandishi wa habari, mmefunga safari, wengine mnaishi Makongo, wapi, mmenipata Buza kuja kuniunga mkono na kusikiliza nazungumza nini. Mungu awabariki sana.
Amina.
Kama una bahati ukitembea utaokota hata hela. Sawa. Utaokota, ungependa uokote shilingi ngapi?
Ni wakati hata 10,000 tu.
Sawa, ndio.
Maana hela nyingi. Steve, watu wengi sana wamezungumzia hili bango mwanangu, wamekuedit sana. Wametoa uhalisia wa Steve Mweusi.
Uhalisia achana nao, twende tuangalie siku inasemaje. Achana na hiyo picha, picha zinajulikana.
Sawa. Siku inasemaje kwa upande wako kwanza?
Siku ni nzuri, mmeona kama pale kwa kisia kisia mnahisi nimetunza shilingi ngapi? Siku ilikuwa nzuri kwa maokoto yale isiwe nzuri hiyo hiyo.
We. Bei gani tumetunzwa pale?
Zile ni milioni nyingi sijahesabu, nimemwachia mwanamke hapa na hapo, nipo gumu nje ndani nje ndani, yeye simwamini. Nimemwacha ndani hapo nimefunga mlango.
Amwamini mwanamke wako? Amwamini mwanamke wako? Asianaiba anatia mfukoni tu.
Hapana, hapana, hapana.
Hapana, hawezi kuchukua.
Hapana.
Sawa sawa. Steve, kwa makadirio ya kawaida umetimiza miaka mingapi sasa hivi?
Miaka ni umri mkubwa kidogo, sio mdogo. Ni umri mkubwa. Sipendagi kutaja kwa sababu sijaoa.
Tumefika kwenye 40 40.
Sasa hivi wanawake bwana wana miaka yao, sijaoa mimi. Naweza nikataja hivi wanasema mzee yule, oh, bado mdogo. Lakini ni mingi, ni mingi.
Lakini Steve
Sio sawa na yako, ni mingi.
ni mingi sana. Kwa hiyo tunaweza tukapiga mahesabu kuanzia 20 mpaka 40 fulani hivi hapo kati. Tupigie hapo hapo.
Nimefanya birthday pako. Ukilazimisha sana nitaongea vitako.
Steve, naomba kulijua hili.
Naam.
Hii ni mara ya ngapi ambayo imekuwa ni siku yako ya kuzaliwa ambayo ukaamua kuadhimisha hivi kama na watu na vitu kama hizo? Ni mara ngapi umeamua kuadhimisha siku yako ya kuzaliwa?
Hii ni mara ya kwanza na ni mara ya kwanza nimefanya, na hii ni baada ya wanabuza kusema Steve, wewe una faida gani kwetu? Hujawahi kutuletea burudani? Tunakuona tu kwenye mambo ya vyama vyama, fanya jambo hata siku moja. Nikamwambia nitafanya birthday na wasanii maarufu watatoka sehemu watakuja hapa. Ndio hii nimefanya.
Hapo hapo pia natamani nichukue teki yako. Unajisikiaje sasa kusherehekea birthday yako ya kwanza bila mshikaji wako wa karibu kabisa Ndaro?
Ndaro kaitwa na mama. Kaitwa na mama Dodoma, atakataa ndugu yangu? Hawezi kukataa. Mimi mwenyewe niliitwa nikasema jamani ndio nimezaliwa. Halafu mimi nimezaliwa na siku moja na sikukuu ya nani? Ya chama. Ila chama. Lakini poa, si hapa watu wamejaa, si mmeona? Tunamshukuru Mungu. Niliomba mpaka kufikia saa moja moja ningekuwa sina matumaini, ningepigia simu mganga.
Baada ya kumpigia simu mganga?
Mambo ya kibuma sasa, natania tu, lakini mimi ni mtu wa Mungu bwana, sije nikaonekana.
Nakuaminia wewe, sala nyingi sana. Sasa Steve, kuna baadhi ya watu watakuwa wanajiuliza kwa nini Steve kaamua kufanya birthday?
Yaani kwa sababu ya wakazi wa Buza wamenitaka nifanye sherehe ya aina yoyote, aidha nioe, sawa, nifanye birthday yoyote ile, hata ya uongo.
Kwa nini sio ndo?
Nikamwambia ya uongo siwezi kufanya, nitasubiri kiwepo na nimefanya. Oya, mtu mwingine atoboi uje kuwaita watu mastaa wote wao, si mmeona ndani huko, kuwatoa huko, kuwaleta Buza. We kama una ushirikiano, so hii sio stars ndio sababisha waje, ni maongezi mazuri, kauli nzuri na wenzako, kuto kujiona. Mimi ni msanii mkubwa, lakini kila siku najiona kama vile bado mdogo. Vizuri, napenda kujifunza na kujifunza, ndicho watu wanachonipendea. Kwa maana nimewaita, wamekuja, wameacha mambo yao yale.
Sawa sawa, ndio maana hata leo baada ya kuzungumza na watu wengi, asilimia kubwa ya watu ambao wanaongea hapa wanasema this is the first time kuonana nao face to face, na ulichokitumia ni simu tu, jamani, mimi na birthday yangu nawaomba tujumuike kwa pamoja. Ina maana Steve haukuwahi kuwa na baadhi ya mahusiano na watu, zaidi zaidi tu ni yale mahusiano ya kwenye simu mnazungumza, sio kuonana sana.
Hiyo nimepost Instagram tu. Nachukua picha ya mtu na edit, kama tuliwahi kukutana naye tukasalimiana, tunakualika.
Utake usitake utakuja, na wamekuja wote.
Na wamekuja. Umeona Lingo, umemwona Bala MC. Hivi unajua wasanii mimi sijawahi kukutana nao. Lakini wao wenyewe wanasikia wewe mtu poa. Mtu poa yule.
Ndio maana wamekuja. Nimefurahi sana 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 so much.
Okay. Sawa sawa.
Steve, tumeona this time around wasanii wengi wameenda Dodoma, wasanii wa comedy, wa music, na kumekuwa kuna story nyingi sana. Watu wengi wamekuwa wanawacha kwa wasanii sana kutokana na mchongo huu kwamba wasanii wanafanya sana show za chama cha CCM tu, vyama vingine imekuwa ngumu sana wao kuvifanya. Kwako hii story kwamba wasanii wamebase chama kimoja unaichukulia vipi?
Kwanza mna uhakika wote ni CCM, wengine njaa tu ujue. Ujue msemo CCM, kwa CCM, CCM, mtu akishasikia kuna hela. Waangalie vizuri wasanii mnakimbia kimbia huko wote CCM. Nenda huko unapenda. Unaona usiku wa leo Dodoma. Namfuata liko Ndaro.
Sawa, speaking of that, kumekuwa kuna makundi mawili.
CCM kweli.
Kuna wasanii ambao wapo Dodoma na kuna wasanii ambao wamebaki Dar. Kumekuwa kuna kila mmoja anaongea la kwake, ambao wako Dodoma wanaongea kwao kuhusu ambao wamebaki Dar, ambao wapo Dar pia wanaongea kwao kuhusu ambao wapo Dodoma. Tunaomba tusikie kauli yako wewe ambaye pia ni miongoni mwa ambao wapo Dar na ulitakiwa kuwepo huko kwa mujibu wako.
Kaka, hapa tupo kwenye birthday yangu party. Sasa ukilazimisha niongelee ongelee, ile ni jambo la kiserikali ujue. Oh, nisije nikakosea. Leo nilikuwa nasherehekea birthday. Kesho niko Ukonga, sitaki mimi. Niacheni tuzungumzie masuala ya leo yani.
Steve, tumeona wasanii wa comedy mmekuwa mnafanya poa sana mpaka kuna tuzo za comedy ambazo zimeletwa hivi sasa. Na speaking of tuzo, kumekuwa kuna story nyingi sana. Kumekuwa kuna mabishano sana ya tuzo kwamba tuzo za comedy zina upigaji sana. Nyinyi wachekeshaji, kwenu nyinyi mnaichukua vipi? Kwa sababu tumeona mtu kama Baba Levo anaongelea sana ili swala kwamba halijakaa sawa, kuna namna fulani, kuna kitu hakipo sawa. Wewe kama msanii wa comedy, hichi kitu kwako unakichukulia vipi?
Hamna upigaji, mtu akishinda anapewa hela. Mwenye kula nitaziomba kwa watu, nikipigiwa nikishinda, nisiposhinda basi sio mzuka. Naona kama sio riziki. Kwa hiyo nitaachia tu mtu ambaye kashinda. Nisiposhinda mimi atashinda Ndaro. Asiposhinda Ndaro atashinda rafiki yangu mwingine. Zile zile. Watoto wa comedy hao wakishinda tuzo moja sio milioni 5. Kimuomba hata laki ya kunyime ya. Kwa hiyo yote atakayeshinda poa tu.
Kuna baadhi ya watu wanahisi hizi tuzo kama kuna kamchezo mchezo kanafanyika. Wanasema aliyeandaa tuzo ana watu wake ambao yeye yuko kwenye shirika fulani, kwa hiyo anataka kuwapa watu wake ambao wako kwenye hilo shirika. Na hii ni kauli ya Baba Levo. Hizi tuzo zimekuwa zina mchezo mchezo, mtu kaandaa tuzo kwa sababu yeye yuko kwenye wachekeshaji fulani, kwa anataka kuwapa wale ndugu zake ambao wanachekesha. Pengine kwa jinsi unavyoitazama, mtu anaweza akafanya kitu kwa ajili ya kuwaonyesha ukubwa wa watu wake na sio kuwashindanisha kwa watu wengine.
Kwa hapo sijajua, ukiniuliza vitu ambavyo sijui nitakudanganya. Dada, mimi nadiriki na mambo yangu ya kazi basi. Zimetolewa tuzo, tumeomba kula, wametunyima, wametupa. Poa, sijui hata kilalamiki na kusaidia nini? Hizo zote miaka yote hata Ulaya ni hivyo hivyo. Ronaldo na Messi mwenyewe, yani huwa kuna muda Ronaldo akinyimwa akapewa Messi. Ronaldo analalamika. Messi akinyimwa akapewa huyu analalamika. Kwa hiyo hayo mambo yasikuumize kichwa kwanza. Does this make sense? No, normal tu hiyo, hamna kitu.
Steve, unafanya kazi na wadada wengi sana na wote ni warembo, lakini siku ya leo umemchagua Mary kukaa naye mbele kwenye kukata. Ndio pengine mpenzi wako au ni kwa nini umemchagua yeye Mary?
Swali zuri sana na sijui umewaza nini kuuliza hilo swali.
Na tumesikia ndio mdada ambaye umeondoka naye kwa ajili ya kwenda kuhesabu pesa.
Mjinga. Mi mke sina, mchumba sina. Kutafuta sijapanga. Lakini wakati wowote nitawaambia. Taarifa si lazima ziwafikie. Yule ni Meli, ni msanii wangu. Ni msanii wangu nimechagua. Tumeongea, tumekaa kama kamati wakasema yes, Meli, that you push me go. Yani kakae mbele. Kwa hiyo kakaa pale, hamna kitu chochote wala mahusiano yoyote.
Lakini stori
Tumalizie jamani, niende nikale. Sijala hapo juu.
zilianza muda kuhusu wewe na Mary. Stori zilianza muda kuhusu wewe na Mary. Wengi walikuwa wanahisi ni mpo kwenye mahusiano.
Wanani? Wanahisi hivyo hivyo. Wewe unaamini?
Lakini mimi siamini. Pengine ni mwanamke labda wa vigezo vyako.
Hapana. Hapana. Mimi napenda mwanamke mweusi.
Lakini Steve, tunakumbuka hata siku ambayo unakwenda kutambulisha gari lako ambalo ilikuwa ni IQ nafikiri.
Ulikuwa upo naye pale kati. Ni kamati pia ambayo iliandaa kwamba inabidi uende naye siku ile unakwenda kuliangalia gari lako ile TX.
Kipindi kile ile gari nani, mimi nilikuwa na Prado nikaiuza. Kwanza nilikuwa na ST
Ni Prado hiyo.
Ulikuwa naye siku hiyo Mary.
kaiuza.
Siku ya ukaguzi wa
Mary ulikuwa naye siku hiyo.
Mary alikuwepo.
Mary ulikuwa naye siku hiyo.
Mary yupi?
huyo huyo ambaye alipanda jukwani
Yupi?
Huyu pale ambaye umempa
pale
Huyu mwanamke?
box
Labda kama nyie mna kumbukumbu.
wewe umkumbuke kabisa.
siku ambayo tulikuwa tunaenda kufanya ukaguzi wa ile gari Prado ambayo ndio ilitakiwa uifanyie mambo yote umalizie malipo, ulikuwa unaitop up na ile gari yako ya ST. Ndio tukaenda pale, ilikuwa maeneo ya Manzese, maeneo kama hayo pale, wana urafiki pale wanapopana paka mabasi fulani
Sawa. Sawa. Tuishie hapa. Wewe unakumbuka? Mimi sikumbuki.
huo, na kumbukumbu zote hizi za kufuta,
Ngoja tuishie hapo. Yaani kwamba wewe unakumbuka, mimi sikumbuki.
ila wewe kumbuka.
Kwa hiyo nilaumu mimi.
Kwa hiyo hii ni mara yako ya kwanza kutembea na Mary.
Dada, ujinga ni mimi nilioufanya. Kuto kukumbuka. Si ndio kosa langu jamani?
Wala sio kosa kusahau.
Basi tuliache. Mwenye makosa ukiendelea kumchokonoa atafanya kosa tena.
Lakini Steve, wa marafiki zako, watoto wako naweza nikasema, lakini pia wafanyakazi wako wote, kitu chao wanachokililia kutoka kwako ni wewe kuoa. Kila ninayezungumza naye wanasema Steve kila kitu anacho. What happened? Kwa nini haoi? Sio tu kuoa, basi hatutambulishi hata jamani, huyu anti yenu nimezaa huko barabarani, nimepata huyu kwao. Hakikisheni mkiendaenda huko madukani mrudi na vinguo nguo. Huyu anko wenu hakuna.
Umewahi kuniona nimefanya birthday tofauti na hii?
Hapana. Hii ndo mara ya kwanza.
Umewahi kuniona nimeoa?
Hapana.
Basi kama nilivyofanya hii, nitafanya vivyo hivyo. Sawa? Na nitakuiteni. Sawa jamani? Niwashukuru nikale.
Sawa.
Unajua utumbo unapofanya, nikwambie utumbo unapofanya.
Sawa ndugu yangu, nenda kale tajiri.
Mimi nawashukuru sana jamani. Nawashukuru sana. Kwa kweli media ni zaidi ya hela. Mungu awabariki sana.
Amina.
Haya sawa sawa. Hamjasema kama nimepewa hela nyingi nyinyi.
Umepewa hela nyingi, mimi nikakuuliza bei gani?
Kama shilingi.
Umesema mwachia mtu
Ukakataa kwa sababu
Semeni watu wamenitunza, mmeniona tajiri Yese.
watu wamekutunza.
Mmeniona Amini Magari?
Tulitegemea tupate hata 50,000 50,000 hapa kila media iondoke nayo.
Za nani ingependeza eti? Ingependeza eh?
Sana.
Mko nani, mko kama wangapi?
Tutajihesabu.
Kama mnashinda kusema hapa mbele ya kamera, mimi mtu wa sifa.
hizi maiki mara mbili.
Mara ngapi? Ongeeni hapa hapa nikiwa na mzuka.
Tuko saba.
Kwani wasaidie?
Sio tusaidie
Bwana, sio kusaidiana,
Tugawane kilichopatikana.
Yaani kwa nini tusaidie?
Nimeshaonga zote zimeisha, tutazungumza.
tugawane kile ambacho kimepatikana.
Na wewe una namba, una simu? Sasa kumbe kwani sikutumie?